Fantastic.
What's up?
Karibu
Welcome DJ
Thank you for
sana.
Leah, karibu sana.
having me. How are you?
Good, good.
Good, nice to see you.
Kiswahili ulisema kinapanda eh?
Sana. Huyu Mswahili huyu.
Au hapa na pale?
Hapa na pale.
Ah, huyu Mswahili mpeleke kwanza, yani
Bora kwa mkweli.
Hapa na pale.
kila wanajua tu.
Kutoka okay.
Naelewa vizuri.
Kutoka Dubai, ni DJ Alia au Lia?
So my name is Alia, but I think it sounds better when it's Leah.
Lia.
DJ Leah. So you can call me DJ Leah.
Okay.
Aha.
Sawa sawa.
Sasa niulize kwa sababu karibu sana Central.
Karibu Central.
Asante sana.
Yaani labda nikwambie, kwanza tumshukuru sana DJ Leah. Nilikutana naye tuka instant, yani tulibond kabisa kabisa,
Very well. Very well.
Sana sana.
tukapendana instantly, tukafanya kazi pamoja.
Instantly. It was an instant connection, yeah.
Connection, instant connection. Nikapenda kwenda nikamwambia nimetoka Dubai na nini, lakini nilikuwa nasikiliza napiga nyimbo za Kiswahili, nikamwambia unazijuaje? Yaani wasanii wote ambao wamehit kwa wakati. Nikamwambia no, nina history ya kuwa hapa Mtanzania.
Yeah.
Akasema sawa. Lakini sasa alikuwa ndo anaelekea na holiday yake baada ya zile shughuli tulikuwa tunafanya, alikuwa maharusi mawili, alikuwa anamalizia. Juzi ndio namcheki na ananiambia naondoka Jumanne, narudi Dubai leo.
Leo.
Today.
Flight booked, kila kitu. Jana usiku.
Yeah.
Honestly, jana usiku kama mida ya saa 3 usiku. Baada amemaliza Central.
Baada ya Central ya.
Exactly. Nilikuwa namcheck, tulikuwa tunasalimiana. Kaambia vipi, una muda? Are you back? Kwa sababu alikuwa anaenda Zanzibar holiday nini. Kaambia umerudi kutoka Zanzibar? Kaambia yeah, in fact kesho usiku, I mean kesho mchana ndo narudi nyumbani.
I'm leaving, yeah.
Kaambia no Leah, haiwezekani. We have a plan.
You have to stay.
Lazima uje. Akaniambia sasa baby.
Cause ulipomaliza harusi tu, the first thing ulipokuja hapa ulinielezea kuhusu DJ Leah, by the way.
Yes.
Yeah.
Yes.
Alikusifia mpaka.
Nice.
And then
Yeah.
Thank you.
ukasema kuwa unafanya kila uwezalo ili uweze kumleta kwenye Central.
Yes. Yes.
Ulituahidi.
Yes, niliomba.
Kwa hiyo kama Leah asingekuja tu singekuelewa.
I know, I know, I know.
Yaani wewe hapo ndo
Akaniambia ticket booked, alafu anarudi kabisa, ni familia nzima anarudi. I was like no, Leah, nikamuomba, akaniambia okay basi sikiliza.
Yeah.
Niambie, akanipigia simu baadaye. Okay, niambie kuhusu kipindi.
Yeah, I needed to know
Oh.
Yeah.
the background of what's going on, yeah.
What it is. And akasema if it's worth it baby, mimi nabadilisha tiketi. Nikamwomba basi.
I say thank you so much for that.
And thank you so much. Yani please,
Thank you.
Asante sana, tunashukuru.
yani hata producer alisema inabidi hatuwezi kuwa na mgeni mwingine kwa sababu umebadilisha tiketi yako kuwa na sisi.
Thank you guys. Yeah.
Sasa tuingie kwenye historia yako Leah.
Thank you.
Unafanya vizuri sana Dubai. Tuambie connection yako ya Tanzania na Dubai.
So mimi nimezaliwa Dubai. Lakini wazazi wangu are from Dar, so my whole family is from Dar, my mother, my father's side. We have a background also of Yemen, so we are very mixture people around, yeah.
Okay. Okay. Aha. Kwa hivyo na uliwezaje kujifunza Kiswahili?
Kiswahili nyumbani, kusema ukweli.
Oh, bado unazungumza Kiswahili?
Nyumbani tunaongea Kiswahili, watu wote Kiswahili, tunakuja also holiday during the summer.
Ehe.
Sisi tulivyokuwa wadogo tulikuwa tunakuja holiday pia Dar es Salaam, like with the family, familia wote. So ndio hivyo I picked up on one or two words, maneno huku na huku, tukaanza kuanza kujua uimbaji kwanza.
Ehe, kwanza kuja. Na
Kitu cha kwanza muziki kwanza imeingia,
muziki kwanza kama muziki.
Muhimu sana eh.
Ehe.
muziki ilivyoingia Kiswahili tukakijua tu.
Sawa sawa.
Sawa.
Yeah.
Kwa sababu Barbara ameniuliza akasema mbona ni Mwemirati na Mwemirati, lakini mbona nilikuwa naambia kwamba ni Mtanzania na ni Mwemirati.
Lakini
Ndio hapo kidogo umetusaidia kwamba familia wote wametoka Dubai.
yeah.
Kamera yako ndio ile pale. Lakini sasa turudi kwenye challenge. Ilianzaje? Sisi tunafikiri huwa tunapata wazo kwamba nchi za Kiarabu mko strict sana, yani mko wagumu sana kwenye swala la muziki, mara sijui burudani in general, au labda si kutembea nywele wazi nini.
Na burudani in general, yeah.
Iliwezaje mpaka ukaweza kuwaambia wazazi wako kwamba mimi napenda kuwa DJ au napenda muziki sana ndio niwasilishe?
Yeah, so history yangu kwanza, it's not easy. Sorry, nita mix English na Kiswahili.
Sawa sawa.
It's not easy kuwa msichana kuwa Dubai uweze ku play music first of all. So it was such a big self-doubt pia in that kwenye challenge hiyo. Najiuliza naweza, sitoweza, alafu a lot of support from family. Familia walianza kunisupport, kujua kama nimependa muziki, nimewaambia familia napenda muziki, wakani encourage also. That's the good thing. Alafu nikaanza very small, nikaanza harusi za wasichana tu, like only ladies wedding, kids birthday parties. So I started really scratch 11 years ago. That's a long time to be in the, yeah.
Wow. Miaka 11 uko kwenye game. Na sasa
But in Dubai, the thing is, Previously, zamani ilikuwa very difficult kupata DJ wa female DJ who's the same hype, the same level as watu, yani the
Wanaume.
Hata the age, kwa sababu ni watu ambao inabidi wakuelewe mziki wako na wewe uelewe kwao, otherwise utakuwa unawaboa.
crowd, the age crowd, the wakwe, exactly, yes. Exactly.
Ni kweli.
Sasa hapo alafu kuna maanti, kuna manani. You have to really be able, first of all, uwe na patience. Ukiwa na DJ kwenye harusi, kwa ajili kila mtu ana request yake.
Kweli.
Kweli.
Sasa inabidi umsikilize huyu, umfatishe huyu, yani inakuwa patience plays a big, big part in the wedding.
Kitu kimoja nimependa unazungumzia hilo kwenye ma-aunties na kwenye maharusi, una taarab, dadangu ana taarab, yani nakwambia, yani zile ambazo yani wazee wale ambao wanatembea na vikongojo wanatembea bado ndio wasikia mashallah mashallah.
Haiwezekani.
Yani unaweza kusimamisha mabibi waliotuzaa sisi, wanaimba paka maneno, wanakwambia ah, binti zile sasa, muulize atakwambia zile
Ni za zamani sana. Za zamani za Zanzibar zile. Ulizipata wapi? Kwa sababu kupata audio zile sasa hivi ni ngumu.
Ah, familia kina mama.
Kwa sababu zile zilikuwa ziko kwenye tape za before, kwa sababu hata
wazee.
Yeah, they are really old. Actually, mimi nilivyoipata sijapata kwenye YouTube, nimepewa kutoka anti yangu, alikuwa na flash, ana nyimbo za zamani za
kazitoa wapi?
Ni mwimbaji
nani kina Bi Kidude na nani na like very old,
Kwa sababu hata kwa mfano yule nani anaitwa nani, the late Matona, kupata nyimbo zake kwenye CD sasa hivi ni ngumu. Yani kwa hiyo ni uotee kwenye YouTube, udownload, uweke kwenye audio au na bado quality inakuwa ni
ngumu sana. Yeah. Ndo hiyo quality haiwi safi, so that's why people like kupiga nyimbo za zamani because sound yake inakuwa very different.
Lakini inabidi ucheze hivyo hivyo sasa, kama si ndio hizo request zenyewe.
Hivyo hivyo, kama kiwe kina sisi wengine chazoea kina Dully Sykes.
Sasa nikwambie, huyu Mdubai huyu anapiga taarab alafu anaongea maneno kabisa, yani ndo shambenga kabisa, mwambie waambie ndio hao hao.
Haiwezekani.
Sasa sema huyu Mdubai huyu yani ana vibe kweli, nakwapia kweli, nilikuwa namwangalia nasema yani mwabibi anasimama sijui nini, sijui hampenzi, sijui ati unajua hunijui, sijui tabu.
Jamani. See, that's how I represent myself. Mimi, I'm a very open person, friendly. Napenda mimi kuingiliana na watu sana. So for me, harusi nikienda, siendi kwa ajili na tuseme nalipwa au because kikazi nimeweka mtu yani business person.
Huendi kwa sababu ni kazi.
Naenda kule, I'm happy.
Ndio.
Mimi, I'm happy to play for them, to make them happy, nawasikiliza. So for me, music is a big part of me. I really love music, and that's how I started from scratch with music, every kind of culture.
Ndio maana huoni kama ni kazi kwako, it's you're enjoying.
It's an enjoyment. Yeah, it's an enjoyment.
Yeah, it's like ni kama hobby, unafurahia.
Yeah, it's just like a hobby.